Habari ya wakati huu na karibu sana katika matangazo haya mahususi wakati huu ambapo Tanzania ipo kwenye maombolezo, na hii ni kufuatia kifo cha rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Na sasa tuko katika maombolezo ya kitaifa yaliyotangazwa kwa muda wa siku 7, na katika vipindi hivi maalum tutakuwa tunamwangalia Mzee Mkapa, wasifu wake, utendaji wake na yale yote ambayo ameweza kuyahudumu katika nafasi za uongozi katika muda ambao alijaliwa kuongoza Tanzania. Mimi ni Raymond Nyamwihula na hapa studioni nao wageni ambao tutazungumza nao kwa muda huu kufahamu mengi ambayo wanaweza wakayazungumza wanapomkumbuka ama kumwenzi Mzee Benjamin William Mkapa. Awali ya yote nimtambulishe kwenu Ami Mpungwe. Huyu ni balozi mstaafu wa Afrika Kusini. Mzee Mpungwe, tunashukuru sana, karibu katika kipindi hiki. Na awali ya yote pole kwa msiba huu.
Asante sana. Asante, pole sote.
Asante sana. Lakini pia tunaye Dr. Felix Mosha ambaye ni mwakilishi wa zamani wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Dr. Mosha, tunashukuru sana kwa kuwa nawe, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Na pole pia kwa msiba.
Na wewe pia asante.
Pengine swali hili liwe kwenu wote kwa pamoja. Kwa mukhtasari, Mzee Mkapa ni nani? Mzee Mpungwe, nianze nawe.
Mimi kwangu ana historia ndefu sana kwa sababu amekuwa kiongozi wangu toka wakati niko mdogo sana katika utumishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwa mara ya kwanza yeye alikuwa afisa wa mambo ya nchi za nje. Kwa hiyo hata tulipojiunga sisi wengine na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, binafsi nilijiunga mwaka 1975, jina lake lilikwisha kuwepo pale wizarani, lakini wakati huo ametoka ameingia katika fani za uandishi wa habari katika nafasi mbalimbali. Lakini mara tu ya nilipojiunga mwaka 75, akarudi mwaka 77 akawa waziri wetu mwezi Februari, na baada ya hapo akawa waziri wetu kwa mara mbili, na baadaye, kwa hiyo nilimfahamu katika nafasi hiyo kama waziri wa mambo ya nchi za nje na baadaye kama rais wa nchi yetu. Kwa hiyo nimemfahamu katika nafasi za uongozi.
Dr. Mosha, kwako?
Kwangu mimi nilimfahamu Mheshimiwa Mkapa kabla hajawa rais. Nikiwa Umoja wa Mataifa alikuwa anakuja New York mara kwa mara, na nilipokuja kupata nafasi ya kuwa afisa wa Umoja wa Mataifa ambaye alikuwa mshauri wa Mwalimu kwenye masuala ya usuluhishi, tukawa tumefanya kazi kwa karibu sana, na hiyo ikanipa nafasi ya kumfahamu zaidi na kujua kwamba huyu ni mtu ambaye kwa kweli alichangia kiasi kikubwa sana katika kudumisha amani ya taifa letu. Lakini tukumbuke mchango wake ulianzia mbali sana kama alivyosema Ami hapa. Akawa ni mmoja wa wale ambao waliweza kushape policy za nchi yetu, naamini kwa muda mrefu kuliko watu wengine wote ambao unaweza ukawafahamu leo.
Sasa kwa sehemu kubwa watu wengi marehemu Mkapa watamzungumzia katika kipindi ambacho amehudumu katika nafasi ya urais pamoja na nafasi mbalimbali ambazo ameshai kuzihudumia kama kiongozi wa nchi. Katika miaka hii 10 ambayo amejaliwa kuongoza Tanzania kwa nafasi ya urais, mnaizungumzia vipi? Nianze na Dr. Mosha.
Alidhihirisha kwamba kwa kiasi kikubwa mimi yamuona kama ni zawadi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu alitunukia taifa hili. Kwa sababu pale alipoingia, aliingia wakati ambapo ulikuwepo kutafuta mwelekeo. Tuelekee vipi, tuende wapi na tuende vipi? Na kwa kiasi kikubwa akaamua kuufumua mfumo wote. Akaufumua, akaanza kuusuka kwa upya. Na kwa kweli alituwekea mtizamo na msimamo na msingi ambao uliweza ukaliweka taifa hili katika mkondo ambao uliweza likaanza kukua kiuchumi, likaanza kukomaa kisiasa na likaanza kukubalika kiulimwengu na sifa zake zikaanza kuonekana tena. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa huyu alikuwa ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwetu, na alikuwa ni mtu mjasiri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na msimamo ambayo hauyumbishwi kwa urahisi, na alikuwa ni patriot kwa upande wa Tanzania. Alivyopenda wa Tanzania, alivyopenda kuwahudumia, na ule mfumo wa kiuchumi aliouacha umekuwa ndio Unakuwa sehemu ya kujengea maendeleo yako ya uchumi wa taifa letu mpaka hapa yalipo leo. Na tumekuwa na bahati nzuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wale mwalimu waliowalea kama alivyomlea yeye, alafu akachukua nafasi ya mwalimu, na yeye pia aliwalea wale waliofuata, na wote kwa ujumla wao wakaweza kuendelea pale alipoachia. Lakini kwa kiasi kikubwa aliyejenga msingi ule kusema kweli alikuwa ni Mheshimiwa Rais Mkapa.
Mpungwe, kwako unamtazama vipi ukihusisha nafasi yake na miaka 10 ambayo alihudumu kwa ngazi ya urais hapa nchini?
Kama Felix, mimi ninaangalia katika maeneo mawili. Kisiasa, kama tutavyokumbuka, yeye alikuwa rais wa kwanza nchini kwetu kuchaguliwa katika mfumo wa vyama vingi.
Vyama vingi.
Kwa hiyo pende asipende, yeye alikuwa na jukumu la awali kabisa la kudumisha mfumo wa vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi hapa nchini kwetu. Na kwa kiasi kikubwa ulikuwa mfumo mpya, lakini kutengeneza ile dhana yenyewe ya vyama vingi iweze kuimarika na kujenga taasisi mbalimbali za kusimamia mfumo huo wa vyama vingi. Kwa hiyo namwangalia hivyo kwa kama alikuwa kiongozi alioanzisha chimbuko la siasa ya vyama vingi hapa nchini na kuiweza kujengea misingi ya kuimarika. Lakini kwa upande mwingine pia yeye alirithi utaratibu ambao ulishaanzwa na rais wa awamu ya pili wa kufungua uchumi wetu kutoka mfumo wa kijamaa ambao sekta kubwa ilikuwa sekta ya umma, na yeye kuanza kuifungua na kuruhusu ujenzi wa mfumo wa soko huria kwa pande mbili. Kwanza kwa upande wa kuiondoa state, serikali katika shughuli za kujishughulisha na shughuli za biashara na kuweka mpango wa kubinafsisha hiyo sekta na kuruhusu sekta binafsi iwe ndio sekta kuu ya kuendesha uchumi, lakini pia na kuwahamasisha wazawa katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za uzalishaji wa katika mfumo wa sekta binafsi. Na hayo yote alimefanya kwa umahiri mkubwa sana. Binafsi pia naweza kukuambia kwamba hata nilipomuomba kustaafu mwaka 1998, kustaafu mapema, nakumbuka kitu niliweza kumconvince, alikuwa amenikatalia, lakini aliponihoji unataka kufanya nini, nilimwambia nataka kushiriki katika mapinduzi ya Benjamin Mkapa ya kujenga uchumi bora ambao unaendeshwa na sekta binafsi, na mimi nataka kuwa sehemu ya sekta binafsi ya wazawa. Nadhani hapo ndio nilipoweza kumconvince kwamba kumbe simkimbii, kwamba nabaki sehemu ya shughuli kubwa ambazo yeye amekuwa ameziamini sana katika uongozi wake. Ndio.
Pamoja na haya ambayo mnayazungumza, wakati mwingine unapofanya ama unapomwangalia mtu katika utendaji wake, ni kawaida mtu kusema kwamba pengine katika haya yote aliyofanya, mimi hili litabaki kuwa ni kumbukumbu yangu kubwa. Kwako unafikiri kitu gani ambacho kinabaki kuwa ni alama kwako unapomzungumzia Mkapa?
Mimi nimebahatika kumfahamu kwa kipindi kirefu. Ni kiongozi ambaye alikuwa ana msimamo, ni principled. Lakini pia sio msimamo tu wa ubishi ubishi, usimamo ambao una integrity, level ya integrity na level ya ufahamu, some intellectual capabilities katika uongozi wake. Na kwa sababu hiyo pia alikuwa wazi katika kusikiliza hoja mbalimbali. Alikuwa sio tu mwenye msimamo ambao hayumbi, lakini kama unakuwa na hoja ina mashiko na nguvu zaidi, alikuwa mtu ambaye alikuwa anasikiliza hoja za pande zote. Ndio.
Kwa maana kwamba hata akiwa na jambo lake lakini anakaribisha na upande wa pili wa jinsi ambavyo linatazamwa.
Linatazamwa, ndio.
Dr. Mosha, kwako lipi kubwa unaweza ukasema ni kama alama kwako ambalo unapomsema Mkapa linabaki unalikumbuka daima?
Mimi nafikiria kwa maoni yangu legacy yake kubwa sana ni jinsi Kwanza alileta ile azma ya ukweli na uwazi na akaisimamia vizuri sana. Kama alivyosema Ami, ikawa sasa kuna ile openness, kuna kule kuzungumzia mambo na mawazo tofauti. Lakini la muhimu kuliko yote ambalo mimi naona litakuwa ni legacy yake kubwa ni jinsi alivyobadilisha uchumi wetu akauweka katika mfumo ambao uliuwezesha kukua na ukawezesha, kama alivyosema Ami pia, ukauwezesha kuruhusu sekta binafsi kuwa ndio injini ya maendeleo ya nchi, na kwa kweli akaweza kulifanya hilo likatokea. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwenye swala la uchumi atasimama, historia itamchukulia kama yeye ndio alituwekea mfumo ambao ulikuwa unaweza kustamili mabadiliko ya kiulimwengu na ukakua katika kwa kasi ambayo iliweza kutufikisha hapa tulipo.
Ulichokizungumza nimemkumbuka Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye alihudumu miaka yote 10 ya kumsaidia Mzee Mkapa wakati yupo madarakani. Moja ya vitu ambavyo amevizungumza na anaviongelea Mzee Sumaye ni kwamba anaona walikuwa na kazi kubwa ya kubadilisha na kurekebisha mifumo ya kiuchumi, kitu ambacho pengine kwa watu wengine wa nje ilikuwa ni ngumu kuelewa dhana ama mantiki waliokuwa wanakifanya, lakini anaona kama ni kati ya changamoto ambazo wao walikabiliana nazo. Mnafikiri Mzee Mkapa katika miaka yake 10, changamoto zipi ambazo zinaweza zikaonekana wazi alikabiliana nazo katika utendaji wake wa kazi? Mzee Mpungwe.
Changamoto zilikuwa nyingi. Kwanza kiitikadi, nchi ilisha kuwa na mizizi mirefu sana ya ujamaa ambayo ilikuwa na kinzana na itikadi ya soko huria. Kwa hiyo hata kisiasa kwenye chama chake kulikuwa hiyo mabadiliko ya itikadi ilikuwa changamoto kubwa, lakini hilo lilikuwa la kwake na chama. Lakini katika mbinu mbalimbali na za kukuza uchumi, ilikuwa tunaingia kwenye maeneo mapya ambayo tulikuwa hatuna uzoefu nao. Na yeye kwa uongozi wake, kama nilivyosema awali, yeye alikuwa ni mtu pia msikivu, na ndio maana alizianzisha na kuzi encourage hizi taasisi mbalimbali. Kwa mfano moja, wengi ambao wako katika biashara watakumbuka hii inayojulikana leo kama CEO Roundtable. Hii ni taasisi ambayo aliisukuma yeye marehemu Rais Mkapa. Ni kwamba CEO Roundtable alikuwa anatenga siku moja, anakutana na viongozi wa chief executives wa makampuni yote makubwa ya nje na ya ndani ambayo yanafanya biashara. Anatumia siku nzima kusikiliza hoja kutoka, na hizo ndio zilikuwa zinamsaidia katika ubunifu wa sera mbalimbali za kuongoza. Kwa hiyo alikuwa ana kazi ya kujenga mfumo mpya wa kiuchumi ambao tulikuwa hatuna uzoefu nao. Ndio, lakini kama nilivyosema ni mtu mwenye usikivu. Mimi binafsi katika sio tu kwa masuala haya ya uchumi, hata nilipokuwa balozi nakumbuka siku moja kitendo ambacho huwezi hata siku moja, wakati niko balozi Afrika Kusini, Mzee Mandela yeye alikuwa na desturi anaweza kuamsha saa yote, na kuna siku ambayo aliwahi kuniamsha saa 9 alfajiri kwamba nitume ujumbe kwa Rais Mkapa. Ulikuwa wa haraka. Sasa nikamwambia basi Mheshimiwa Rais Mandela, asubuhi kitu cha kwanza tukiamka nitampigia rais wangu. Sasa hapana, mpigie saa hizi hizi na mimi nakusubiri. Ni mtu ambaye nikapata hata nguvu ya kuweza kumwamsha saa 9, saa 9:30 ya usiku kumweleza jambo, na sio kiongozi ambaye atakukaripia kwa nini umenisumbua, umeniamsha na nini, na akanisikiliza. Nilipokuwa namtaka radhi, nimemsumbua, sema work has to be done. Na alikuwa mtu wa namna hiyo, ni approachable, msikivu, mtu ambaye unaweza kumshauri akashaurika, na kama mnapingana kimawazo huna madhara. Baki wakati mwingine ukipingana mawazo na kiongozi wako inaweza kukosti kazi yako au kupanda cheo au vipi.
Lakini mnaweza mkapishana kimawazo, lakini bado akakuvumilia na mkaendelea kufanya kazi. Ndio.
Nashukuru sana Mzee Ami Mpungwe. Haya ni matangazo mahususi wakati huu ambapo nchi ipo kwenye maombolezo makubwa ya kuondokewa na kiongozi Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nitarejea muda si mrefu kwa ajili ya kuendelea zaidi kuangalia mengi zaidi ambayo ameyafanya katika awamu yake akiwa kiongozi wa nchi. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi katika matangazo haya mahususi ya maombolezo, lakini pia kumkumbuka Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Tanzania ambaye taifa limempoteza. Mimi ni Raymond Nyamwihula na tumeanza mazungumzo haya nikiwa naye balozi mstaafu Ami Mpungwe, lakini pia tukiwa na Dr. Felix Mosha. Tumezungumza kwa uchache baadhi ya vitu ambavyo tumeviangalia katika mazungumzo haya, lakini pia wakati huu ni furahi kukutambulisha kwako Dr. Bernard Achiula, yeye ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia. Karibu sana Dr. Achiula, na pole sana kwa msiba huu.
Asante sana shukuru. Asante sana shukuru.
Na pengine nianzie kwako baada ya kuwa tumewasikia Mzee Mpungwe na Dr. Mosha. Mzee Mkapa ndio hivyo, imefikia muda wake wa maisha, ameenda. Lakini kwako wewe ni mtu ambaye anabaki na kumbukumbu, unabaki na kumbukumbu ya aina gani unapomzungumzia Mzee Mkapa?
Kwanza natoa pole kwa Watanzania wenzangu wote kwa msiba mkubwa huu. Pili nampa pole vile vile Dr. Magufuli kwa msiba wake mkubwa. Na mimi Mzee Mkapa kwanza tunatoka pamoja, mimi nimetoka Masasi kama yeye, yeye amezaliwa Lupaso na mimi mama yangu amezaliwa Chigugu. Ni vijiji karibu sana. Kwa hivyo wote ni kwa kabila moja Makua, kwa hivyo tunajuana sana. Kwa hivyo sasa, kwa hivyo ni mara mbili. Kwanza tumefiwa na kiongozi shupavu sana ambaye alikuwa ametupeleka mbali sana kwa nchi yetu, amekuwa mzalendo, amesimamia kazi zake vizuri na amesimamia sana ukifikiria diplomasia sana ya nje. Alikuwa ni mara mbili waziri wa mambo ya nchi, mara mbili amekuwa balozi wetu Nigeria, Canada na Washington. Kwa hivyo ni mtu ambaye amesaidia sana Tanzania kuipeleka mbele. Kwa hivyo nasikitika sana, na mimi kama mtu wa kusini nasikitika kwa sababu tumeshua na mtu ambaye alikuwa wa kwetu, karibu yetu, na kila mara tutakumbuka sana daraja la Mkapa. Yeye ndio kusini amefungua, amekufanya tukuwe na uchumi mzuri na ametusaidia sana kule kusini kwa daraja la Mkapa. Kwa hivyo tunasikitika sana kwamba tumepoteza mtu ambaye ni ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu na rais wetu.
Imekuwa ni kama jambo ambalo pengine hatukulitarajia, lakini mmekutana wote pia katika dhana nyingine ni mwanadiplomasia. Dr. Mosha, ulizungumzia ile dhana ya wakati unafanya kazi Umoja wa Mataifa, namna ambavyo ulikuwa unakutana na Mzee Mkapa. Tunafahamu amekuwa anatumika katika usuluhishi wa maeneo mbalimbali kwenye migogoro. Unapomchukua Mzee Mkapa na kumvika kofia ya wanadiplomasia, unamongelea vipi?
Alikuwa mwanadiplomasia wa hali ya juu sana, na kusema kweli historia yake inaenda mbali zaidi. Kwa wale waliokuwa naye Makerere wameniambia kwamba kule Makerere yeye alikuwa ni foreign minister wa ile guild, wa ile serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo uone ameanzia mbali, ameanzia mbali sana.
Mbali.
Sasa alipokuja akawa sasa ndiye alishape sana ile foreign policy ya Tanzania. Na hata alipokuwa anakuja Umoja wa Mataifa, tulikuwa tunangoja kwa makini sana speech yake. Watu walikuwa wanangoja, watu walikuwa wanajaa pale, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba atakayoyasema ni mambo ambayo mtu atapenda ayasikilize. Na katika migogoro ambayo alijihusisha ni baadhi ya vitu ambavyo vilimnyima usingizi, hasa wa Burundi. Huo ulimnyima usingizi sana, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yote atakayotokea pale yatatugusa kwa njia nyingi. Na alifanya kazi kubwa sana kuweza kushawishi ulimwengu kwamba tuelekee katika hili swala zima la kuona tuwasuluhishe vipi, turudishe namna gani uhusiano mzuri na hawa watu, na pili kuyaleta mataifa haya kuja kuwa wanachama wa East African Community. Haikuwa rahisi kwa sababu watu wengine walikuwa na sita kidogo. Akasema hapana, njia ya kuwaendeleza na njia ya kudumisha amani katika mataifa yao ni tuyalete tuwe nayo pamoja. Kwa hiyo katika diplomasia alifanya kazi nzuri sana na aliweza kutuletea mahusiano ambayo ulimwengu uliyakubali na kuyaheshimu. Na tujue kwamba alipokea uongozi Wakati ambapo ulimwengu ulikuwa unabadilika kwa kiasi kikubwa sana kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo yeye alijikuta katika ile changamoto ya kusema niikite Tanzania katika mfumo wa namna gani, niiweke wapi ili tuweze kuendana na hali halisi ya ulimwengu ilivyobadilika na inavyokwenda. Na kwa hiyo alifanya kazi kubwa, na ule uzoefu wake wa kidiplomasia ndio ulimwezesha kwa kweli kuiweka Tanzania katika utaratibu ambao tuliweza uhusiano wetu na mataifa yote ukawa umeendelezwa kutoka pale Mwalimu alipouachia.
Mzee Mpungwe, Dr. Mosha ametukumbusha hapa katika moja nafasi ambazo Mzee Mkapa amezishiriki ni katika usuluhishi wa Burundi. Pamoja na kwamba mambo hayajawa mazuri sana mpaka sasa, lakini nafasi yake ya ushiriki unaona ilikuwa na ukubwa gani na umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba majirani zetu hawa ni kati ya sehemu ambazo zinakuwa ni sehemu salama na zenye utulivu?
Na sio Burundi tu. Nadhani tunapomzungumzia marehemu Rais Mkapa ni sehemu ya kizazi kile ambayo ni matunda ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa amelea vijana na mmoja wapo alikuwa marehemu Rais Mkapa. Wakina wanadiplomasia mashuhuri wakina Salim Mohamed Salim na wengine wengi ambao naweza kuwataja, lakini mmoja wapo alikuwa Rais Mkapa, na sio Burundi tu. Na binafsi nakumbuka wakati anachaguliwa kuwa rais, kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa balozi ya Afrika Kusini, lakini nilikuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na Mwalimu. Kuna kipindi ilikuwa hata mgombea wa CCM alikuwa hajajulikana bado. Kila nikimdadisi Mwalimu nani atakuwa mgombea, sasa atapatikana tu. Alipopatikana Rais Mkapa akasema, nilikwambia balozi atapatikana, tumepata a Pan-Africanist. Nadhani Mwalimu definition yake kubwa ilikuwa kwamba ni Pan-Africanist. Sasa mimi kwa kumfahamu yeye kutokana na utumishi wangu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na diplomasia, alikuwa ni mojawapo ya matunda ya Mwalimu katika ulingo huo wa diplomasia, na amehusika sana kama Tanzania ilivyohusika katika migogoro ya kupigania uhuru kusini mwa Afrika kitambo kabla hata Burundi. Burundi hii ilikuja miaka ya 90, lakini huko nyuma miaka 60, 70, 80, wakati wa harakati za kupigania uhuru, Rais Mkapa alikuwa mmojawapo wa foot soldiers wa Mwalimu na wa nchi yetu katika taasisi mbalimbali ambazo zilikuwa zinasaidia wapigania uhuru, ama shughuli za nchi za mstari wa mbele au Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo alijenga uzoefu na ustadi wa kujihusisha na kusuluhisha migogoro mbalimbali. Kabla ya Burundi, nasema hata mimi wakati fulani mwaka 1992 na 93 nilihusika, nilikuwa na suluhisha mgogoro wa Rwanda. Nilikuwa namtania, nilikuwa namuita Rais Mkapa kama ndio four wheel drive gia yangu. Wakati wote nilikuwa nikikwama Arusha, nikitaka kupeleka katika ngazi ya juu kidogo, nilikuwa namtafuta marehemu Rais Mkapa kuja kunisaidia. Wakati huo alikuwa sio waziri wa mambo ya nchi za nje, alikuwa waziri wa habari. Alikuwa anakuja kama four wheel drive, ananitoa kwenye tope, tunakaa vizuri, anaendelea na shughuli zake.
Mambo yanakaa sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alilelewa katika diplomasia na katika historia ya Tanzania ya kushughulikia migogoro mbalimbali. Kwa hiyo mgogoro wa Burundi haukuwa kitu kigeni kwake, ilikuwa ni mwendelezo wa shughuli zake.
Mwendelezo. Anachokisema Mzee Mpungwe hapa Dr. Achiula ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na utajiri unapozungumzia swala na nafasi yake katika masuala ya kidiplomasia. Na nimeona kati ya watu ambao wametoa salamu za maombolezo ni Raila Odinga, ikanikumbusha wakati wao pia nao jina lake la Mkapa linatajwa katika usuluhishi wa mgogoro wa kisiasa wa Kenya. Achiula.
Amesaidia sana. Unajua kama alivyosema Balozi ni mtu mmoja ambayo ni kweli tangu zamani alikuwa ni Pan-Africanist. Ukiona tangu wakati wa marehemu Mwalimu Nyerere jinsi alivyokazania na Kuna speech moja alikuwa na ameongea pale Umoja wa Mataifa, ukitazama tangu wakati ule, wakati ambao ni mgumu, wakati wa vita baridi, yeye amethubutu kujaribu kusaidia ukombozi wa Afrika bila kusita. Ni kweli mtu mmoja ambaye labda tujisifie sana, amefanya kazi kubwa sana katika suluhisho na hasa kupigania ukombozi wa Afrika. Mjua rais marehemu alikuwa na, niseme wazi, kuna mambo matano alikuwa anajali sana katika mambo ya ubalozi, nadhani watanisaidia. Kwanza alikuwa anapenda sana professionalism sana, ndio ya kwanza.
Sana.
Pili, alikuwa ni mtu ambaye anasoma sana, tena wide read katika vitabu vya kila aina. Alikuwa na nakumbuka kuna watu wanasema ukitaka kumpa ramu marehemu utapotembea chukua kitabu mpelekee, watanishaisha.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Alikuwa anapenda sana vitu kusoma. Kwa hivyo tatu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mambo balozini, yani kujieleza, don't shout but argue. Ulikuwa unaona ni mtu mmoja ambaye alikuwa kweli alikuwa amebobea sana katika mambo hayo. Unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana. Nyinyi mabalozi mtaniambia kwamba mara nyingi alikuwa anapenda sana ripoti zake, ripoti lazima ziwe clear na conclusion, recommendation.
Ndio.
Ni mambo ambayo alikuwa mheshimiwa alikuwa anapenda. Alafu tano, alikuwa kuna watu wengi amewapeleka juu, yani talent nyingi akiziona amepeleka juu. Kwa hivyo kwa as a diplomat hizi mambo matano alikuwa ameyasimamia sana. Ni muhimu sana kwa alama tuyaseme wazi, alikuwa anayafanya hayo yote.
Wakati wa miaka yake 10 ya uongozi wa nchi, Mzee Mkapa atakumbukwa katika namna ambavyo alikuwa anaanzisha taasisi, mamlaka mbalimbali. Unapoitaja kama TRA, jina lake lipo pale. Unapoitaja EWURA, jina lake lipo pale. NHIF, jina lake liko pale. Mpungwe, unaona hii kiu aliyokuwa nayo ya kuleta hizi taasisi na mamlaka kwa ajili ya wananchi zinaendelezwa kama ambavyo ilikuwa ni ndoto yake,
Kabisa, kwa sababu unaposema soko huria au uchumi ambao unaendeshwa na sekta binafsi, huwezi kuachia holela. Lazima kuwe na regulatory authorities
watu ambao wanasimamia.
Usimamia ili kuweza kwamba mchezo unachezwa kulingana na sheria. Kama mpira, kama mchezo wote, lazima uwe na mipaka yake na sheria zake. Kwa hiyo wakati ana jukumu hilo la kubadilisha uchumi wetu kutoka ujamaa kwenda katika mfumo wa soko huria, lazima kulikuwa kunahitajika hizo taasisi za kusimamia. Kwa hiyo taasisi kama TRA, TCRA na EWURA na hizo za regulatory authorities nyingi zilianzishwa wakati wake katika kuunga mkono hizo juhudi za kujenga uchumi ambao unaendeshwa na sekta binafsi. Lakini pia kama nilivyosema, alikuwa yeye mwenyewe anashiriki katika mazungumzo mbalimbali na hasa interaction na sekta binafsi, kuona jinsi gani anaweza kusaidia katika kuwezesha sekta binafsi iweze kutoa mchango wake, na pengine haikutokeza kwa wazi zaidi, lakini kila wakati ukiongea naye alikuwa sana anataka sekta binafsi ambayo ya wazawa, ya wananchi, na kwamba katika mazungumzo yake hakupenda kwamba Watanzania wawe watazamaji wa mchezo ambao wanachezwa na wageni. Alitaka na Watanzania washiriki, wawemo katika mchezo. Kwa hiyo achia tu kama nilivyosema awali, aliweka misingi ya kisiasa ya vyama vingi, lakini pia aliweka misingi imara pia ya uchumi ambao unaendeshwa na sekta binafsi kwa kujenga taasisi mbalimbali.
Dr. Mosha, Dr. Mosha, tunaona pia kwamba wakati wa Mkapa ndipo ambapo tunaiona kwa utekelezaji dhana ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Unafikiri ulikuwa ni wakati sahihi aliuchukua kipindi kile wakati anahudumu?
Ilikuwa ni lazima. Alichokiona ni kwamba katika kuingia kwenye mfumo mpya wa maendeleo, na mimi nafikiria changamoto kubwa sana aliyokuwa nayo ni pale alipojiona kwamba ni lazima ajenge kukubalika kwa wawekezaji wa ndani na wa nje ili aweze sasa kujenga uchumi ambao ni imara. Na pale alipofikia akaona lazima sasa aanze kubinafsisha, aliona kwamba hapakuwepo njia Ya serikali kuweza kumudu mahitaji ya yale mashirika kwa hali yaliyokuwa nayo, na akalazimika sasa kuona kwamba abinafsishe. Na alichokifanya pia kwamba katika kubinafsisha ni lazima pia sasa ujaribu kukuwa na taasisi, institutions ambazo zinaweza kwa address market failures. Soko haliwezi kuachwa huria likaenda lenyewe likaelea elea tu. Sasa ilibidi awe na hivyo vitu vyote vya kuaddress hizo market failures, lakini pia ajaribu kuangalia ni jinsi gani atarudisha uchumi wake, uchumi wa nje zaidi kwa Watanzania. Unajua kuna mfano wa Deng aliyeleta mabadiliko makubwa China ya kiuchumi. Aliulizwa, sasa umeleta mabadiliko haya, tuanze na nani? Jibu lake lilikuwa rahisi sana, anza na wale ambao wako tayari. Na Mheshimiwa Rais Mkapa aliliona hilo, akasema sasa nianze na hao walioko ambao wako tayari. Na ndio maana alipoanza kutoa nafasi kubwa zaidi kwa sekta binafsi, akajua pia kwamba sasa mashirika pale nitakapoanza kuyabinafsisha kuna uwezekano kwamba Watanzania wengi pia wataweza kushiriki. Na nafikiria mtazamo wake ulikuwa ni huo, kwamba kuna yale ambayo inevitably, yani bila kuweza kuzuia yataenda kwa watu wachache wa nje, lakini kwa kiasi kikubwa yatabakia ni ya Watanzania. Pale alipobinafsisha hapakuwepo njia nyingine. Ilibidi afanye hivyo. Tunaweza tukabishana, hata yeye mwenyewe aliye kuzungumzia akasema labda ningeweza kurekebisha hapa na pale, lakini ule mwelekeo ulikuwa hasingeweza kuukwepa.
Swala la ubinafsishaji, Dr. Achiula, ni kati ya vitu ambavyo vilikuwa pia ni mjadala wakati wa uzinduzi wa kitabu chake, na yeye mwenyewe pia alikiri baadhi ya vitu kulingana na namna ambavyo watu wanamtazama na maamuzi aliyoyachukua.
Sawa.
Nini mtazamo wako wewe kuhusiana na hii dhana ya ubinafsishaji?
Mimi nafikiri kama alivyosema Dr. Mosha ni kwamba hakuwa na njia nyingine ya kufanya. Ilibidi, unajua Mkapa ndio amemodernize uchumi wa Tanzania. Yaani yeye ndio alipochukua modernization yote ambayo ndio alifanya, na sasa one of the key point ya modernization ni umuhimu wa sekta binafsi. Lazima tukubali duniani kwa sekta binafsi ndio key player katika uchumi wa nchi zote duniani. Sasa yeye naona aliliona hivi, ndio maana akasema kwamba ili kumodernize kitu cha kwanza, ndio maana akaamua sasa kubinafsisha. Kwa hivi mimi nafikiri tuseme wazi kwamba hakukuwa na njia nyingine, na mimi sioni kama alifanya makosa. Huende kawa wakati ule mambo yenyewe hatukuelewa sawa sawa. Nafikiri kama kuna makosa alifanya ni machache sana, lakini uchumi aliyoujenga wakati wake na mapato ambayo tuliona wakati wake na ilitokana na ubinafsishaji, bila vile tusingekuwa na matatizo. TRA angeweza kukusanya fedha bila ubinafsishaji, angefanyaje? Angepata wapi? Majengo yote ambayo ameyatengenezea, ungepata wapi pesa kutoka TRA kama usingekuwa na hiyo sekta binafsi?
Ndiyo Balozi Mpungwe.
Yeah, lakini nadhani tutakuwa tumtendee haki
Haki.
tukinaro mchango wake katika uchumi wetu kwa ubinafsishaji. Nadhani Dokta hapa amesema na Felix amesema ali modernize uchumi labda kufanya wa kisasa.
Maana kama kupiga msasa uchumi.
Cha kisasa.
Yeah, na ubinafsishaji ilikuwa sehemu ndogo tu, lakini kubwa lilikuwa kuhamasisha wawekezaji wa nje na wa ndani, hiyo unachosema FDI, foreign direct investment na local investors.
Ndio.
Yeah, privatization ilikuwa kitu kidogo tu, lakini sehemu kubwa ilikuwa kuhamasisha uwekezaji. Nchi yetu kama inavyofahamika ni tajiri sana kwa resources, rasilimali za kila aina, za kilimo, za mali asili, za madini, za uvuvi, za mifugo. Sasa kilichotakiwa hizi resources ziwe mali ni kuweka uwekezaji. Kuna sehemu inakuwa uwekezaji wa ndani, lakini kuna maeneo mengine lazima kuweka kupata uwekezaji wa nje. Kwa hiyo mchango wa marehemu Rais Mkapa mkubwa ni kumodernize the economy. Privatization is small part of it, lakini kubwa kuhamasisha uwekezaji, kujenga mazingira ambayo wawekezaji wa ndani na wa nje watakuwa comfortable kuwekeza. Nadhani huo ulikuwa mchango mkubwa sana katika uchumi.
Dr. Mosha, kuna jambo nataka kuongeza.
Na labda niseme Na wakati mwingine tunamsema Rais Mkapa tu. Mimi nilipokuwa balozi Afrika Kusini na nakiri hapa, baada ya ukombozi wa Afrika Kusini, kubwa ilikuwa kubadilisha mahusiano yetu ili tuweze kushirikiana kiuchumi, na nilijitahidi kuhamasisha wawekezaji kutoka Afrika Kusini na wengine kupitia Afrika Kusini kuja hapa. Na tusimseme Rais Mkapa tu au tusikome. Mmoja wapo mimi watu ambao walikuwa wananihamasisha alikuwa Mwalimu. Na wakati mwingine Mwalimu akija Afrika Kusini ananiuliza vipi unapata wawekezaji na nini, namueleza matatizo yanayonikumba huko nyumbani, nimekwama hapa, nimekwama hapa. Alikuwa ananiambia wewe balozi, ninapokusikia ni kama mtu anaocheza kamari. Unacheza pata potea, na kama unacheza kamari nunua tiketi nyingi zinazowezekana, moja itashinda, keep on pushing. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anani encourage mimi kuhamasisha wawekezaji alikuwa Mwalimu zaidi pengine hata Rais Mkapa. Sasa hili lilikuwa ni sera ya nchi. Nadhani kulikuwa na consensus kwenye chama na kwenye serikali na hata kwenye vyama mbalimbali. Swala la kuhamasisha wawekezaji, kumodernize economy, sidhani kama lina mjadala. Ni strategy tu ndio watu wanabishana, lakini swala la kufanya uchumi wetu uwe wa kisasa na uweze kunufaisha maendeleo ya nchi hii ni swala ambalo la wote, na Rais Mkapa ametimiza wajibu wake katika eneo hilo.
Na wananchi wenyewe. Kuna kitu ulitaka kusema Dr. Mosha?
Ilikuwa kwamba pale alipokuwa anajaribu kuleta hii modernization, lazima tuelewe kwamba alikuwa na mambo ya kufanya ambayo kidogo Watanzania walikuwa wajinyime. Kwa mfano, aliamua lazima tulipe madeni. Na kulipa madeni ina maana unatoa kile kilichopo unakipeleka kukilipa mahali pengine. Na wengine wakasema kwa nini tulipe madeni, hali yetu ni mbaya. Hapana, akaona ili tuweze kukubalika, ili tuweze kuwa na wenzetu katika maendeleo haya, lazima na sisi tuone kwamba tunaaminika. Na kuaminika kwetu lazima tufanye hili. Lakini na wakati huo alikuwa tukopesheki na hakuna mtu alikuwa anakuja.
Na wakati huo tulikuwa tukopesheki.
Kwa hiyo sasa akasema lazima Watanzania wajinyime hili tulifanye. Lakini katika kuleta huu uchumi na kuweka kwenye mwelekeo wake, mimi katika uchumi na characterize kama watu wanaoripea wagon ya train iko chini, iko nje ya reli. Yeye alichofanya ni kuinyanyua na kuiweka kwenye reli na kusema sasa nitaikarabati ikiwa kwenye hizi reli, kwa sababu huu ndio tu njia ya kuweza kufanya ikafanya kazi. Lakini sasa tunapoona uchumi unakuwa kwa kasi sasa, tujue ujenzi wake ulianza huku nyuma. Ulianza huku nyuma. Na kusema kweli alipoanza, nafikiri alipotoka tulikuwa tumeshafikia 7. Na hii tumeweza kuiendeleza kwa uongozi wetu uliofuata mpaka hapa tulipo. Tunakuwa kidogo, lakini tunabakia tuko pale pale. Na mataifa ambayo yameendelea kwa kiasi kikubwa yakafikia ulimwengu wa kwanza ni mataifa ambayo yameweza kuweka kasi hii ya kukua kwa miaka tuseme 30. Sasa unapokuwa namna hiyo kwa muda huu, sema miaka 30, unajiona sasa waliko Korea, unajiona waliko Malaysia, unajiona waliko wengine. Kwa hiyo yeye alielewa kwamba tujinyime, tujenge kitu kipya, na pale utakapofikia kasi ya kukua kwa uchumi ambayo sasa inaweza katupeleka mbali, basi hapo tumetulia. Na alituacha katika ngazi hiyo.
Na huo ndo wakati ambao mlifunga mikanda.
Tulifunga mikanda, haikuwepo njia, haikuwepo njia.
Yeah.
Tumemzungumzia marehemu Mzee Mkapa kama mwanadiplomasia, kama mchumi, lakini pia ni mwanasiasa, na ndio maana hata alifikia hatua ya kutumikia nafasi ya urais wa Tanzania, ukiachilia mbali nafasi nyingine ambazo alizishika tangu hapo awali. Katika mazungumzo yetu, Mzee Mpungwe, ukizungumzia dhana yake na alama yake kwenye siasa, ukatukumbusha kwamba ana rekodi ya kuwa rais wa kwanza tangu mfumo wa vyama vingi uanze. Lakini kiujumla wake, unapomwona Mkapa alikuwa anaichukulia vipi siasa?
Yeye nadhani amekuwa mwanasiasa by accident. Yeye unaweza kumclassify kama technocrat, maana alianza shughuli zake kama mtumishi wa serikali, afisa wa mambo ya nchi za nje, na amekuwa huko. Kwa hiyo akawa mwandishi wa habari wa rais, baadaye akawa balozi, na nadhani alishaanza kuwa na sifa za uongozi.
Na hasa kwa sababu ubalozi wake wa kwanza ikumbukwe ilikuwa Nigeria. Na sio Nigeria ya kawaida. Ilikuwa Nigeria baada sisi na Nigeria kufarakana kuhusu masuala ya Biafra. Sasa ili kufungua ukurasa mpya, nani awe balozi? Sio kazi ndogo. Baada sisi tulitambua Biafra. Katika nchi chache za Afrika iliyotambua Biafra ilikuwa Tanzania na Zambia. Sasa ilibidi kujenga mahusiano mapya. Sasa kwa yeye kwenda kuwa balozi katika nafasi ile ilikuwa ni kielelezo kikubwa sana, sifa zake za uongozi na imani kubwa aliyokuwa nayo kwa kiongozi wetu wakati wa Mwalimu. Kwa hiyo na in the process nadhani ya kushughulikia masuala mbalimbali ya ngazi za juu ya kisiasa, nadhani hata utashi wa siasa na aliingia by accident, lakini baadaye kwanza kama waziri wa kuteuliwa, lakini baadaye ilibidi agombee nadhani, na baadaye hapo ukishaingia humo basi uishi humo na akaweza kufiti ni vizuri.
Huna namna, inabidi uishi humo humo.
Yeah, nadhani kipindi chote amekuwa mwanasiasa wa kuwakilisha jimbo lake, amekuwa amechaguliwa na hadi amepata urais. Yeah.
Dr. Mosha, kwako unamtazama vipi Mkapa kama mtu ambaye alikuwa anaongoza akichukulia siasa kwa mtazamo upi?
Tuelewe pia kwamba labda tumejajikita mno kwenye uchumi, hatujapata muda wa kuangalia mambo makubwa aliyofanya kwenye elimu, mambo makubwa aliyofanya kwenye afya.
Ndio.
Alikuwa anachukulia nafikiri alijikita sana kwenye ile azma ya Mwalimu kwamba maendeleo ni watu. Hilo aliliona wazi wazi kabisa. Akajua sasa lazima watu tuwaendeleze, waelewe siasa yao, waelewe uchumi wao unavyokwenda na waweze kushiriki. Kwa hiyo yeye kwa upande wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kamilifu katika kila kitu kilichokuwa kinatokea, hilo aliliweka sana maanani na alilifanyia kazi. Ndio maana basi akaja na Mkurabita, akaja na vitu hivi vyote alivyoviunda ambavyo leo vimekuwa ni taasisi muhimu sana katika maendeleo yetu. Kwa hiyo tujione kuwa kwenye maeneo mengine, miundombinu, elimu, afya, mambo ya energy, alifanya kazi kubwa sana. Haya ni mambo ambayo wakati utakapoweza kuwepo watu wataitizama na waone kwamba yaliweka misingi ya yote ambayo kwa kweli leo yanatokea.
Dr. Achiula, Mkapa kwako ni mwanasiasa wa aina gani?
Ya kwanza kama alivyosema mwenzangu, he was a technocrat. Yani unaona kabisa hata alipokuwa rais, nakumbuka ukienda kama kuna Ikulu uenda kumuona punctuality yake, time factor, unashangaa kabisa. Yani kama ni saa 11 kwanza atakuwepo pale. Kwa hiyo unamuona is a technocrat, mtu ambaye anajua kazi kufanya hivi. Lakini yeye nafikiri alikuwa anachukia sana umasikini. Nafikiri kwa sababu ukitazama tangu mwanzo ameingia, alikuwa anapenda sana kuwainua watu maskini. Ukiona katika mipango yake yote kama alivyosema mwenzangu, mambo ya elimu, sekta ya afya, ni sehemu ambazo alikuwa anaona kabisa kwamba hata mkurabita, yani kuformalize informal sector, Na kama yule nani Professor Soto yule toka Peru, Ili ukitazama mifumo yake yote ni kutaka watu wale maskini wale watu
Yeah.
Kuna TASAF pia hapo unapoongelea maskini.
unaona kabisa kwamba yani, na unakumbuka na mara moja anasema alitembea sehemu fulani akakuta kisemo sio, anasema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Ni nguvu zake.
Na alikuwa anasema mara nyingi sana. Unaona kabisa kwamba yeye alitaka umaskini kwake alikuwa anaona kitu ambacho lazima kuwainua. Kama mwanasiasa unaona kabisa kwamba alikuwa amekazania sana, ndio maana mambo yote aliyafanya. Lakini vile vile ni kujitegemea. Yani alikuwa ametaka sana Tanzania tujitegemee, kwamba hatuna mjomba, tujitegemee. Na ndio maana modernization ya uchumi yote aliyofanya ili sisi Watanzania tujitegemee. Na ulikuwa unaona kabisa kwamba lazima tufanye kazi. Tufanye kazi. Sasa lakini vile vile kama mwanasiasa, hii siasa kusema ukweli na utandawazi, unajua ni very philosophy ya hali juu sana mwanasiasa, kwamba lazima kuwa, kwa sababu ukweli unaunganisha na trust na kuaminiana. Unaona sasa, kwa hivi anaposema ukweli na utandawazi kwamba yeye kama mwanasiasa nipo tayari Kusema ukweli na utandawazi na kama kuna makosa.
Ukweli na uwazi.
Ina maana kwamba hata vyama vya upinzani anavikubali na kuviona kwamba ni part ya nchi yetu. Ndio maana anasema ukweli na uwazi, kwa sababu hii ukweli na uwazi ina base ya kuaminiana.
Na uwazi.
Utakuwa tu mkweli ukiwa na trust, utakuwa mwazi tu ukiwa na uaminifu. Na ndio maana kama mwanasiasa mimi namsifu sana kwamba aliliona hili, na nafikiri ndio ilikuwa njia moja hata kuwakubali vyama vya upinzani kwamba jamani, hapa kuna ukweli na kuna uwazi. Hakuna cha mimi nitasema ninachosema na nyinyi niambieni mnachoona kama nafanya vibaya na tupokee.
Ili akipokee. Sasa tuhitimishe mazungumzo haya kwa kusikia maoni yenu wote watatu. Wakati huu ambapo tumeona kufanikiwa kwake na changamoto za kukabiliana nazo na ndo tayari ameshatangulia mbele ya haki, unafikiri Tanzania inatakiwa imuomboleze vipi Mzee Mkapa? Balozi Mpungwe.
Ni kiongozi ambaye kwa lugha mtaani naweza kusema maskini jeuri. He was a very proud African. Alikuwa anajivunia Utanzania wake, alikuwa anajivunia Uafrika wake, na katika uongozi wake wote majivuno haya ya kwamba ni Mtanzania na ni Mwafrika yalikuwa wazi wazi kabisa, na hayo yatafsiri katika sera zake na misimamo yake kwamba chochote anachokifanya kiwe kwa manufaa ya nchi yake na bara lake la Afrika. Ndio maana hata mwalimu aliniambia kwamba tumepata mgombea Pan-Africanist, nadhani alikuwa anamfahamu zaidi na mimi ndivyo nilivyomfahamu Rais Mkapa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alijivunia Utanzania wake na Uafrika wake na kutaka hali za Watanzania na hali za Waafrika zigeuke na ziwe bora. Na hiyo imejitokeza katika misimamo yake mingi tu.
Asante sana. Dr. Achiula, kwa kifupi tunamuomboleza vipi Mkapa?
Kwanza alikuwa mzalendo sana, alikuwa kama alivyosema amependa sana nchi yake, alikuwa mtu ambaye ni mwema, mwadilifu na alikuwa msikivu. Akiambiwa kitu anakifikiria na kutazama, na kweli ni mzalendo ndani, na ndio kama mambo yote ameyafanya kwa uzalendo, kupenda Tanzania. Kwa hivyo tumkumbuke kama ni mzalendo na tumkumbuke kama yeye.
Dr. Mosha naye?
Mimi bila kurudia walioyasema wenzangu, nafikiria katika kuomboleza kifo cha Mzee Mkapa, tusiomboleze tu, tuone kama ni wakati wa kusherehekea mafanikio ya maisha yake. Tuone hivyo, tuone tunasherehekea mafanikio ya maisha yake, na tujione kwamba kitu kimoja ambacho alikisimamia sana ni swala ya hili taifa kuweza kujitegemea. Hilo kwake lilikuwa ni nguzo ambayo usingeweza kuondoka hapo. Na njia ya kumwenzi ni kuendeleza hizi juhudi zetu za taifa hili liweze kujitegemea.
Asante sana. Huyo ni Dr. Felix Mosha, yeye ni mwakilishi wa zamani wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tunashukuru sana kwa nafasi yako na ushiriki wako katika mjadala huu.
Asante sana.
Lakini pia tumekuwa naye Dr. Bernard Achiula. Tunashukuru pia Bernard kwa nafasi yako ya kuja katika mjadala huu.
Sasa nashukuru.
Yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia. Na mwingine ambaye tumekuwa naye balozi mstaafu Ami Mpungwe. Asante sana pia kwa kuja kwako.
Asante.
Na Balozi Mpungwe tumekuwa naye hapa tukizingatia kwamba yeye pamoja na kuhudumu katika nafasi mbalimbali amekuwa ni balozi wa kwanza wa Afrika Kusini akiwakilisha balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa matangazo haya, asante sana kwa kuwa nasi. Pole kwa Watanzania wote tukiwa tunaendeleza kuomboleza kifo cha Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa Tanzania. Mimi ni Raymond Nyamwihula.